Naitwa Reverend Joyce Njeri wa George, na George naomba awe kanisa ni kwa sababu wale hawamjui ya kwamba yeye ndio ananitawala. Bwana apewe sifa, na nashukuru Mungu. Na tukiwa mahala hapa, sisi zote tunanyenyekea Mungu wetu aliyetuumba, aliyetupa nafasi hii. Hakuna aliye kama Mungu. Kwa hivyo tukiwa mahala hapa, tunanyenyekea mbele za Mungu tunapowahudumia. Ni kwa sababu ni huduma tu za Mungu, ni kanafasi tu kadogo, kwa sababu mwimbaji akaimba akasema, niende kwenda enie tondu nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Niwe mwahenya, niwe mũgitharia ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda.
Hinya na ũtukũ
Bwana apewe sifa. Unapotafakari huo wimbo unaosema, hata na wewe ungependa kuambia Mungu afahamu ya kwamba hata na wewe unapendezwa na yeye sana, kwa sababu isipokuwa ni yeye, hata uhai ni yeye alikupatia, na akiondoa tu nukta moja hautakuwa tena. Na hayo ni mambo tumethibitisha, si ndivyo? Akitoa uhai wake dakika moja, ulikuwa unaongea, ulikuwa unatembea, ulikuwa unafanya haya na haya, na dakika chache tunashangaa ni nini ilitendeka. Alitoa uhai wake na hakuna kuishi tena. Kwa hivyo hata nasi sikia ya kwamba utaambia Mungu masaa yoyote, wakati unapopata nafasi ya kufunua kinywa chako, mwambie tu, hata na wewe ungependa ajue ya kwamba unapendezwa sana na yeye. Siku ya leo ni siku kuu, ni siku nzuri, kwa sababu tangu Mungu aumbe mbingu na nchi, alijua masaa haya itapangwa namna gani katika AGD. Na kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu ningeomba nisomee kwa haraka, ni kwa sababu tuko ujumbe wa ubatizo. Bwana apewe sifa. Sema ubatizo. Ubatizo katika jina la Yesu. Tunaongea mambo ya ubatizo. Tumekuwa tumeongea mara nyingi, lakini neno la Mungu linasema ni kusikia na kusikia tena, ili tukaamini, ili tukaipokea, ili ikawa ndani yetu na njia pana. Kuna siku tuliongea mambo ya baptism, na sasa tumefika mwezi ule tulisema August. Nashukuru sana kama kuna wanayouth wako nje waweze kuingia ndani, na wanayouth wale wako hapa watege masikio, kwa sababu ujumbe huu ni mjengo unajengwa ndani ya mioyo yenu, Ili mfahamu ya kwamba ubatizo ni nini, what is that, ni ya nini, ni ya muhimu gani. Na kwa sababu pengine wakati ule haupo karibu, ningeomba tusikize na tufahamu ya kwamba katika wokovu kuna jambo kuna hali ya kubatizwa. Uokoke, ubatizwe, ujazwe Roho Mtakatifu, ule meza ya Bwana. Hayo mambo yote ni qualifications za aliyepokea Yesu kama mwokozi wake. Na kwa hivyo siku ya leo tutagusia mambo ya ubatizo, kwa sababu mwezi huu wa 8 ndio tulisema tutafanya ubatizo. Tungoje wanashule wetu ili waje wasikie vile hali ya ubatizo na waweze kujua ni kina nani wanaohitajika kubatizwa. Bwana apewe sifa. Katika hali ya ubatizo, neno la Mungu linasema hakuna yule asiyomwamini anaweza jiunganisha na hali ya ubatizo. Mwathani arogocwo. Mũrĩu kana aume kũrĩa auma, ati kwa sababu kuna ubatizo na yeye akuje apange laini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ubatizo ni ya kikundi fulani, kile kimekiri Yesu ni Bwana, kile yeyote amepokea kibinafsi. Bwana apewe sifa. Si ule wokovu wa mama yenu ama baba yenu utafanya ubatizwe. Hapana, ni yule amepokea Yesu kama mwokozi wake na amekubali Yesu akawa ndani yake na anaufahamu. Mwathani arogocwo. Ni nini hicho? Kwa sababu nataka kusema namna gani? Kuna umri wa watu viwango fulani hawawezi kuelewa. Sisi wa watoto wetu wa Sunday school, tukiwaambia we are speaking in tongues, wataelewa? Hawa watoto wetu tukiwaambia Yesu wako karibu kufika, tujiandae, atafahamu. Kwa hivyo kuna wale wanahitajika kuelewa mambo ya ubatizo, ya kwamba Yesu aliyekufa, kitu ya kwanza, for God so loved the world. Tunasema waje na Kiswahili? Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, na ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwathani arogocwo. Yule mtu anaweza sikia hiyo sauti na aielewe vizuri, aielewe kwa moyo wake, asikie ya kwamba katika hata zile hali ameona katika duniani kuna kitu ya kufanya aamini, kuna power ama nguvu zingine zimezidi za mwanadamu, na ndiposa neno linapoenda ya kwamba akamtoa mwana wake wa pekee kwa sababu yetu ili tuokolewe. Huyo mtu ataamini, atafahamu, ufahamu ndio ninasema, awe na ufahamu wa kujua yale maneno kwa undani na kwa uzito. Mwathani arogocwo. Ile damu ilimwagika msalabani ilimlipia deni. Mwathani akumio. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba mwenye kubatizwa ni yule anaelewa, anaufahamu ya kwamba Yesu alikufa, akafufuka, akateswa kwa ajili ya dhambi zake, na sasa yeye mwenyewe ana hisia za kusikia ya kwamba kama kuna mtu alikufa, kama kuna mtu aliteswa kwa Sifa. Na kwa hivyo Yesu akasema katika mahala katika Biblia ya kwamba it is Romans 6 6 3 to 4 inasema ya kwamba leteni watoto kwangu. Mwathani arogocwo. Yesu akasema watoto wale hawajaelewa, wale watoto hawafahamu, wale hawajafika pahali ya kuelewa jinsi alivyokufa kifo cha aibu, jinsi alivyosulubiwa, jinsi alivyoteswa, waleteni kwangu, muwapokee, niwapokee katika madhabahu, wamekubalika katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo ningeomba nisomewe kwa haraka katika Mathayo 28 na 19. Hii jambo si rahisi kwa sababu ni jambo limepeanwa ama limeamrishwa. Kitu ya kuamrishwa si ya kupembelezwa, si ya kuwa ati ni kuulizwa kama utafanya ama hutafanya. Hii hali ya ubatizo ni hali ya kwamba ni command. Na hebu tuone vile Biblia inasema kuhusu huu ubatizo. Kwa hivyo ubatizo si jambo rahisi, si jambo la kuchukua hivyo tu, ni jambo ya kwamba usikie ya kwamba utatubu dhambi zako zote. Ni kwa sababu kuna amri. Mathayo 28 verse 19. Amri, ili tuone ya kwamba si ati ubatizwa ama usibatizwe. Kubatizwa ni must. Bwana apewe sifa. Kama hujabatizwa, neno la Mungu linakushauri ukabatizwe. Mwathani arogocwo.
Neno katika Mathayo 28 mstari wa 19. Kwa sababu hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru.
Amen. Neno la Mungu linasema ukiambiwa enda na usipoenda, siku na umeambiwa uende ukafanye watu wawe watumwa, wawe wanafunzi wa Yesu na hata wabatizwe. Umepewa kazi, kama hutaifanya si kuna shida. Kwa hivyo hii si ya kusema ati hutaenda, ni kwa sababu ni amri. Enda, enendeni mkafanye watu wanafunzi wangu, mkawabatiza. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo, kwa sababu ni sheria tumepewa, sina budi kurudia mara kwa mara nikiwaambia ya kwamba niko hapa ni kwa ajili ya dhambi zenu. Kila mtu atubu dhambi zake, na ili akafanyika mwanafunzi wa Yesu, akakubali Yesu, akaachana na dhambi, na ili akawa mfuasi wa Yesu, ili akabatizwa. Kwa hivyo hapa ni wewe ujichunguze moyo wako, jichunguze moyo wako uone ya kwamba kama wewe na dhambi muko pamoja ama wewe na dhambi muko mbali, ndio ingie hiyo hatua ingine inayosema unapokubali Yesu kama Mwokozi na kuachana na dhambi, the next step ni ubatizwe. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo naomba ya kwamba tujichunguze mioyo yetu na ili tuone ya kwamba tutabatizwa kama neno la Mungu. Yule asiyekuwa amebatizwa anaweza kupeana orodha yake Katika viongozi wetu, na ili huu mpangilio tujue ni nani na nani anayehitaji kubatizwa, baada ya kujua ya kwamba wewe na dhambi mko kando. Bwana apewe sifa. Ndiposa neno la Mungu linasema kwa uwazi, ndio ufanyike mtumishi wa Mungu lazima uachane na dhambi, na ili uweze kubatizwa. Tusomee Romans 6:3-4. Romans 6:3-4.
Neno kutoka kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3 na wa 4. Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi nasi pia tupate kuenenda katika upya wa uzima. Atĩ kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ ithuothe arĩa twabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesũ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake? Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ gĩake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ hinya wa riri wa Ithe, o na ithuĩ tũtũũre na mũtũũrĩre mwerũ.
Amen. Sasa unaona ni kwa nini tunabatizwa. Nasema ubatizo huu ni wa maji mengi. Hapo tufafanue vizuri. Ni kwa sababu hapo utatumbukizwa ufe pamoja na Kristo, halafu ufufuke pamoja na yeye anapoinuliwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo hali ya ubatizo ni ishara nzuri sana publicly ya uwazi kujulikana ya kwamba wewe umekata kauli nzuri ya kwamba hata kufa utakufa na Kristo na utafufuka pamoja na yeye katika hali ya ubatizo wa maji. Bwana apewe sifa. Hiyo ni thibitisho ya kusema tayari umekata kauli nzuri, na Mungu wetu anapoona hivyo, hakika wewe utakuwa heri, kwa sababu mapigo yote ya shetani itakuwa kando na wewe, utakuwa na nguvu mpya katika ule ubatizo katika jina la Yesu. Jambo la kumalizia, kwa sababu tuko na wakati mchache tu, nasema tu tuvae nguo ya wokovu, nguo ya Kristo. Wewe uvae Kristo. Wakati tunabatizwa tunajivika Kristo Yesu kama nguo inaeleweka. Maisha yako itakuwa tofauti, maisha yako itajulikana ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu kwa sababu ya ile hali ya ubatizo. Na hiyo ni katika Galatia 3:27. Wiki hii na ile nyingine tutaendelea kusoma mambo ya baptism, na ili kila mtu tuende tukielewa mpaka siku hiyo tunaenda ubatizo katika jina la Yesu. Tukiombaga,
Wagalatia 3 mstari wa 27. Kwa maana wote mliobatizwa ndani ya Kristo mmevaa Kristo. Nĩgũkorwo inyuothe arĩa mwabatithirio thĩinĩ wa Kristo nĩmwĩhumbĩte Kristo.
Bwana apewe sifa. Utakapobatizwa na wewe umebatizwa, umejivika Kristo kama nguo. Bwana apewe sifa. Wewe Acts 16:33.
Kitabu cha Mitume 16 mstari wa 33. Wakati ule ule yule mkuu wa gereza akawachukua akawaosha majeraha yao, kisha akabatizwa yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake bila kuchelewa. Atĩ o ihinda rĩu rĩa ũtukũ mũrangĩri ũcio wa njera akĩmoya akĩmathambia ironda, na o hĩndĩ ĩyo we na andũ othe a nyũmba yake makĩbatithio.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba kama vile tumeambiwa tuenende tukafanye watu mitume wa Yesu, wabatizwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo hao askari waliokuwa mahala pale, wale watu walikuwa miongoni mwao, waliposikia ya kwamba, walipoambiwa habari hiyo njema, wakaipokea na hata wakabatizwa. Swali ni hili, na wewe utakubali kubatizwa? Ni kwa sababu yeyote aliyempokea Yesu tunasikia ya kwamba alibatizwa. Kwa hivyo nauliza, kizuizi ni kigani chako wewe usibatizwe, na ili laini zako na njia zako ziwe nyororo, ziwe nyofu katika jina la Yesu. Kwa hivyo naomba ya kwamba hizo verses tumesoma ni kwa sababu ya masaa yetu, tafadhali ziandike pahali, enda usome hayo mambo yote, ikujulishe na ikufahamishe kwa nini unahitaji ubatizo. Na kama umebatizwa ni vyema, kwa sababu na wewe utaambia Mungu ni asanti, ni kwa sababu sasa na wewe na yeye muandamane vilivyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu unazingatia hali ya ubatizo, na vijana wetu umeona ya kwamba ni vile mtu anaelewa ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zake na akampokea akawa mwokozi wa maisha yake, na ili na yeye akampa kipawa cha kuweza kubatizwa katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu ni za Mungu wetu. Tunaweza simama na miguu yetu. Nataka tutamatisha kipindi hicho tukisema ya kwamba kama siyo wewe,
Tungekuwa wapi?
wana praise and worship.